Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Mpenzi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, makala haya yanakujia kutoka mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa. Na leo tumetembelea maeneo ya Bugalika. Bugalika inajulikana kama ni kata ya Pamba. Mimi nilikuwa sijui kama ni kata ya Pamba.
Hii ni kata
Nilikuwa najua Bugalika lenyewe ni kata.
hapana.
Lakini leo ndo nimejua kwamba hapa tukitembea tu kidogo naingia wapi?
Igogo.
Igogo. Hapa tupo Pamba, kata ya Pamba, maeneo ya Bugalika. Ni maeneo fulani hivi yamejaa mandhari ya mawe mawe nini na nini, na ndio maeneo inakopatikana hospitali kubwa kabisa ya Bugando huku. Na hapa tupo kwa hisani ya chai ya Bwana. Chai ya Bwana ni nini? Chai ya Bwana ni matunda, ni virutubisho zaidi ya 60 ambao vimeitengeneza chai ya Bwana. Hii chai ya Bwana ina faida nyingi sana kwenye mwili wako. Faida ya kwanza, inaondoa sumu ambazo zinabaki kwenye mwili wako. Pia baba, mama, haya ni maandalizi ya, tunaposema chai ya Bwana ni maandalizi ya baba, lakini inaweza kutumika kwa familia nzima, kwa maana ina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Asante sana. Pia tuna kiboko ya mifupa. Hii kiboko ya mifupa imekuwa ni watu walioumia, watu waliovunjika kwa ajali, watu wanapata ajali ya pikipiki wanavunjika viungo vyao, kwenye michezo watu wanapata injury ambazo zinawapeleka muda mrefu sana, lakini dawa inaenda kukutibu kwa haraka sana. Ndani ya siku 21 mabadiliko unaona kama mfupa umevunjika, mfupa unaanza kurudi kwenye mahala pake. Asante sana. Leo tunazungumzia, tumewafuata wadau wanaoijua Pamba zaidi. Tutaenda kuwasikia maoni yao, wanasemaje. Usisahau, mimi ni Musa Chacha. Karibu sana. Bila kusahau, na hapa ni kijiwe maarufu, ni kijiwe cha wazee. Na kama unavyoona tu mandhari, waliokaa hapa ni wazee ambao wazee ndio hazina ya taifa letu. Na hao wazee wamehifadhi madini mengi sana vichwani mwao. Na tunaenda kujua sasa kwa nini Pamba inataka kusahaulika na Pamba ilikuwa timu ya aina gani kwa mkoa wa Mwanza na Tanzania nzima. Mzee, habari yako mzee wangu?
Salama ndugu mtangazaji.
Mtu anayekuona angependa akufahamu jina na kufahamu kiundani.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Bwana Ignas Shinje Petro. Ni mmoja wa wazee kati ya wazee kwenye mtaa wetu wa Bugalika na kata ya Pamba. Lakini pia hapa tulipo ni sehemu halali kabisa kwa maana ya meza ya wazee Group 2023. Tumeanzisha kwa maana ya kwamba sisi wazee hatutaki lapsha na vijana. Kwa tukaamua kutengeneza maeneo ambayo tutaweza kukutana, lakini kukutana wadau kama wewe uliyekuja kututembelea kwa maana ya kuchukua machache kwa ajili ya soka letu la mkoa wa Mwanza.
Sawa. Kwenye soka la mkoa wa Mwanza na soka la jumla la Tanzania, taifa, yani tunazungumzia taifa kwa ujumla, mama anaupiga mwingi.
Mama anaupiga mwingi na mama tunampongeza. Anajaribu kuwashika mkono wachezaji. Sasa ni jukumu letu sisi vijana na vijana wanaoshiriki soka kumuunga mkono mama na kumheshimisha kwa kufanya mazuri.
Hebu tupe historia tu kidogo ya timu ya Pamba kwa miaka ya, tunazungumzia miaka ya 70 kuja kwenye 80, Pamba ilikuwa tishio. Ukizungumza Pamba unazungumzia mkoa wa Mwanza, ilikuwa tishio. Na ni kwa nini sasa imeshindwa tena kurudi kwenye ligi kuu? Tangia ishuke daraja imeenda jumla kwa moja. Inajaribu kurudi lakini inaishia kwenye playoff, inarudi tena chini. Tufanye nini na unaijuaje Pamba?
Kwa upande wangu mimi, kwa uzoefu, kwa muda ambao nimeifahamu Pamba, naweza nikasema nimeifahamu kuanzia miaka ya 87. Miaka ya 87 Pamba ikiwa chini ya mamlaka ya Pamba. Na ninachokifahamu, inawezekana mamlaka ya Pamba ilibeba mzigo wa 100%. Kwa hiyo iliwapa motisha na nguvu vijana kujituma.
Sawa.
Lakini pia wachezaji wa zamani walicheza mpira sana wa ridhaa, mpira wa kujitolea. Wanapata kidogo lakini wanafanya makubwa.
Makubwa.
Leo vijana wanataka pesa zaidi kuliko kujitolea. Lakini tatizo kubwa ambalo lingine limeendelea kutuathiri kwenye timu yetu ya Pamba hasa kwa mkoa wa Mwanza ni swala zaidi la umimi. Nikiongelea umimi, tunaongelea hasa kwenye safu ya utawala, ukianzia wilaya, kwa maana wilaya Nyamagana ama mkoa.
Sawa.
Viongozi wetu wa mchezo si wale wanaotaka kutumikia mchezo, ni wa viongozi wa maslahi, na hili limeendelea kutuathiri. Sasa sijui kwa mikakati ya Bwana Amos Makala ambaye ni mkuu wa mkoa kama itafanikiwa kupitia halmashauri ya jiji, kama kutakuwa na wasimamizi watakaosimama kimchezo na wasisimame kwenye maslahi ya pesa. Hiyo ndio wasiwasi wangu.
Tumeona nani mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Amos Makala mheshimiwa ameitoa kutoka kwenye mamlaka ya Pamba na kuirudisha kwenye halmashauri ya mji.
Mamlaka ya Pamba.
Sasa imekuwa chini ya mkurugenzi na kamati yake ya madiwani na yeye mwenyewe. Ili na hisi linaweza likawa ni chachu ya kuiboost Pamba sasa tutoke tulipokuwa tunategemeana nguvu za watu nini na nini, tuweze kupanda ligi kuu.
Maamuzi ya mkuu wa mkoa ni mazuri, lakini shida ni kwamba mkuu wa mkoa hawezi akasimama kama kiongozi wa moja kwa moja kwenye klabu. Mkuu wa mkoa atasimamia ufanisi na mahitaji ya msingi kwenye klabu, lakini kuna watu ambao sasa watahusika, ambao ni viongozi wa klabu moja kwa moja. Hao ndio watu wa kuangalia sana.
Ile morali ya kupandisha timu, kwa sababu timu ukiangalia si timu ya Pamba wazawa, inawezekana mzawa anayecheza timu ya Pamba anayetoka kanda ya Ziwa ambapo ni Mwanza, inawezekana hayumo hata mmoja. Hiyo na yenyewe inawavunja nyewe wakazi wa Mwanza kwenda kuisupport timu yenu ama
Kwa jina naitwa Sam Kabugo. Nilikuwa mwana michezo Mwanza. Nilipata bahati kuichezea Cope United na Toto Africans.
sawa.
Na nikapata bahati kwenda Shabana Nairobi kwa manufaa. Kweli hilo lina ukweli kutokana na kwa sababu Pamba ilikuwa inaundwa sana na wachezaji wa hapa hapa Mwanza. Tuseme kwa namba moja, labda tuseme tuongelee Hussein Masha.
Sawa.
Hussein Masha alikuwa midfield wa Pamba kwa Uhuru, si ndio?
Ndio.
Tunatizama labda Mau Mkami Boldansa kwa Oribeti, si ndio? Tunamtizama nani Msonga Rashidi, si ndio?
Ndio.
Winga huyo kwao Milongo. Tunamtizama Fumo Ferishiani kwao Kapil Point Mwanza hapo.
Mwanza hiyo bado Mwanza tuko Mwanza.
Tuko Mwanza. Tunamtizama Juma Amili Pele wa Mwanza, si ndio? Kwao Lwagasole. Sasa ukitizama tuna George Masatu juu ya kuwa mkeleo, lakini alikuwa kwao Igogo.
Igogo.
George Gole. George Gole Shanshaini kwao Magu, lakini alikuwa yuko hapa
Na Magu bado tunasema ni Mwanza hiyo hiyo.
Igogo Mwanza, si ndio? Kwa hiyo utatizama asilimia nyingi ya wachezaji walikuwa wanatokea Mwanza hapa hapa mjini. Ndio tukapata vipaji vya Mwanza, kwa sababu Mwanza wachezaji walikuwa wanacheza mpira mzuri kutokana na mji wa Mwanza kwanza. Sababu labda mechi kubwa ya Pamba na Ushirika ya Moshi ndio ilikuwa labda ndio timu pinzani yao, tofauti na timu nyingine, sio Simba wala Yanga.
Ya Moshi. Wao mpinzani wake mkubwa alikuwa ni ushirika wa Moshi.
Ni Ushirika wa Moshi.
Kwa sababu Pamba anatoka kwenye shirika la umma na ile ushirika wa Moshi inatoka kwenye shirika la umma. Kwa hiyo akikutana shughuli na
Ndio ilikuwa inachezwa mpira kama tunauona sasa hivi nchi za Ulaya.
wewe umesema umecheza Toto Africa. Toto Africa na Pamba ni mahasimu hapa mjini. Hiyo mechi unaweza kutusema kwamba mechi ambayo unaikumbuka hutaisahau ilikuwa mechi gani ambayo mlikutana Pamba na Toto?
Sawa kabisa. Kwanza hapo hapo kabla ya kwenda pale Toto nilikuwa niko Kopu. Kopu ndio wapinzani wakubwa wa Toto Africa.
Corporation wale, na ndio ilikuwa inawatoa wachezaji kutoka Kopu kwenda Pamba.
Kwenda Pamba.
Ilikuwa lazima uchezee Kopu ndio uende Pamba.
Kwa hiyo Kopu ndio ilikuwa ngazi ya kwenda Pamba.
Kwenda Pamba. Na wao wengine wote kina Hussein Masha, tuseme kina Nsonga Rashidi, kina Fumo, si ndio, kina Juma Amili, si ndio? Wote hao walitoka Kopu.
Kopu United.
Kopu United kwenda Pamba. Ikabidi pale tulibaki mimi, kina Munga Rupindo, kina Wile Mrezi, kina Kibaja, si ndio, na kina D na kina Mwita, tulibakia pale Kopu, si ndio? Ikabidi ile Kopu baada mzee wetu mzee Makoe, si ndio, anaishi mitaa hapa Nyamagana, unapoingia Nyamagana tu mzee Makoe alifariki na ile timu
Sawa. Ikapotea, ikafa na kufa.
ikakosa mlezi.
Tufanye nini sasa ili kusudi, yani tufanye nini ili kusudi sasa soka la Mwanza liwe na mvuto kama ule wa zamani? Pamba ile tufanye nini rudi kwenye mvuto wake?
I say, umeuliza swali zuri sana. Tufanye nini? Msemaji wa kwanza ndugu yangu pale, sisi kwetu kuwa tunawaita ndege vinyonyoki huyu. Yaani ina maana huku ana nywele alafu huku nyingi.
Nyingi.
Alitiririka vizuri mno. Alitiririka vizuri sana. Mimi nafikiri hamasa iwe ni kwa washabiki au wananchi wa Mwanza. Wote waisapoti Pamba. Katika kuisapoti Pamba, ina maana Pamba inapocheza iwe CCM Kirumba au Nyamagana, watoe, na kiingilio chake ni kidogo tu, ni shilingi 2000 ama 3000. Tukijaa kwenye uwanja, Pamba inapata mapato. Hicho itakuwa ni chanzo cha kuweza kuisogeza Pamba mbele.
mbele
Lakini pia kwa sababu hii ni timu ya halmashauri ya jiji la Mwanza, ina maana wilaya hii moja.
moja
Lakini mtu aliyoichukua pale juu, bwana huyu kashaieleza, ni mkuu wa mkoa. Nafikiri mkuu wa mkoa anatakiwa atoe maelekezo sasa kwenda kwenye halmashauri zingine zile saba, ukiacha halmashauri ya Nyamagana.
Ya Nyamagana.
Hata kama wataweka shilingi 5 tu kwa yale mapato wanayoyapata kwenye halmashauri hizo zote 8, itaweza kuisapoti Pamba kwenda kusogea mbele. Naona zamani kabisa kuna ndugu yangu mmoja hapa, kabla wewe hujaja hapa, tulikuwa tunazungumzia Mashishanga. Aliwahi, mkuu wa mkoa wa zamani, aliwahi kuweka shilingi 5 tu kwa kila lita moja ya petroli au diesel au mafuta ya taa. Pamba ilionekana ni nzuri, na hata wale wachezaji wa Pamba waliokuwa wakichezea Pamba timu zingine kama CDA, ushirika kama alivyozungumza ndugu yangu, biashara Shinyanga, biashara ya Mwanza na biashara ya Kigoma, wote walikuwa wanang'ang'ana waje wakichezee wapi?
Pamba.
Hata wachezaji waliokuwa wakicheza Simba na Yanga kipindi kile walikuwa wanahitaji waje wachezee Pamba kwa sababu pesa ilikuwepo.
ipo,
Sasa ni kwa nini wachezaji sasa wanapita Pamba na timu zingine alizozitaja ndugu yangu kama Kopu na Toto wanatamani waende Yanga na Simba? Ni kwa sababu ya maokoto yaliyoko kule.
Kule.
Sasa na sisi huku tukiboresha tu haya ninayoyasema, mkuu wa mkoa aende azungumze ama awaite wakuu wa wilaya wote, awaambie mimi katika soka ninahitaji kiasi fulani tu, nende mkazungumze na wakurugenzi wa halmashauri waweke mle. Sasa zile fedha zitakazotoka kule kuja kwenye halmashauri hii ya jiji la Mwanza inaweza ikaisogeza Pamba na tukaweza tukasajili mchezaji hata kwa bei Tuna uwezo
moja. na Pamba ikapanda ligi kuu.
Na Pamba ikapanda.
Maana ni aibu kuongoza jiji namba 2 Tanzania afu halina timu ya ligi kuu, unazidiwa na Geita mkoa mpya.
Kiukweli mimi ninamwangalia huyu bwana Makala alivyokuja, na haya tunayoyazungumza hapa, hata sisi tunaweza tukawa tunazungumza kwa mdomo tu, lakini vitendo hakuna. Hatutaipa support Pamba. Lakini hebu tuzungumze kwa mdomo alafu tuingie viwanjani. Kwa kuwa mkuu wa mkoa ameshaliona hili na analishikilia, inshallah kwa Mwenyezi Mungu mimi naiombea Pamba mwaka huu ipande. Kwa sababu wale waliokuja wawili, wale walioko juu yake wote wamepigwa hapa na biashara Shinyanga na Pamba akampiga yule top. Kwa hiyo hapa point zimepanda sasa. Ili Pamba tu akitoka hapa kwenda mikoani huko ndio kuna matatizo. Na inawezekana Uongozi wa halmashauri huwa hauambatani na timu, wanawaachia coach pamoja na wachezaji, wakienda kule zile figisu za kule wanapoteza. Ningiliomba management itengenezwe ya kuiongoza Pamba, hata inapoenda kwenda kucheza mikoani, basi na wale watu waende wacheza mpira, sio mtu unatoka kwenye siasa alafu unaingia kwenye mpira, itakuwa ni shughuli, kwa sababu yule anatoka pale ni kwa sababu ya kutafuta tu maokoto. Akishapata maokoto yake anasema basi kimeshaingia kibindoni. Lakini kama ni wacheza mpira na ameenda pale anacheza mpira, hatajali maokoto, hatajali mafanikio ya timu.
Ya timu. Mimi nafikiri tu wana Mwanza, mkoa mzima wa Mwanza, tusimtupie mzigo, tusimwachie tu mkuu wa mkoa peke yake aendeshe timu. Mimi nafikiri sasa ni sisi wana Mwanza tumsaidie mkuu wa mkoa, tuisapoti timu yetu kwa namna yote ile, tufike uwanjani, tuishangilie, tutoe kama kuna financial service, kuna mahitaji madogo madogo, tujitoe na sisi kwa kila mmoja wetu, kila mmoja tukijitoa, nafikiri kila mmoja kwa namna moja anaweza kaisaidia Pamba ikarudi kwenye system, ikawa top of the team hapa Mwanza, au ikarudi kwenye ligi kuu.
Na
Samahani kidogo. Na mimi nina la kuongezea kwenye hilo la Pamba, si ndio?
sawa, ndio.
Mimi nachokiomba mkuu wa mkoa akae na wale wachezaji walioifanikisha mkoa huu na kuifanikisha Pamba, si ndio? Akae nao, si ndio bwana? Awatafute, si ndio? Awape maslahi bora, si ndio? Kwa sababu wale wanakuwa na kazi zao za nje kwenye mafanikio ya familia yao, kipato chao.
Sawa.
Kwa hiyo awakusanye, awaite, si ndio? Akae nao wajadili kwenye hili la kupandisha Pamba. Kama kutakuwa na mshahara au posho, akae nao, aongee nao, bwana, mimi nataka kuipandisha hii timu, hebu nisaidieni kwenye hili. Alafu vile vile kuna swala moja la kuwafanyia sadaka wazee wetu walioondoka kwenye hii timu. Kuna kocha Mafuta, kuna kocha Piusi Nyamka, kuna mzee wetu mmoja, mzee Peter Makoe. Kwa nini wasikae na kuwafanyia sadaka wazee? Kwa sababu wale wazee ndio walikuwa wazee wa mpira. Kwa huu mpira wa Mwanza hapa. Uwezi ukawaacha hao kina mzee Komba, uwezi.
Uwezo ukawacha. Yaani uwezo ukafika kwenye kijiji lazima watafute wazee kwanza.
Lazima.
Wakupe ramani ya nini? Ramani ya mji.
Kwanza ni masikitiko makubwa. Umekuja kutuhoji sana umefanya na mara, lakini tunasikitika hapa tulipo. Timu zinavuka hapa zinakwenda Geita. Timu zinavuka zinaenda Tabora. Wakati Mwanza kama nilivyosema wakati wa kina Jumamili, Pele wa Mwanza, George Gole, kina Rajabu Risasi, wakina Mao Mkami. Si ndio kizazi chake kina Himid Mao Mkami. Alikuwa baba yake anaitwa Paul Desa. Anapiga penalti ameangalia huku nyuma, anasubiri filimbi.
Na inajaa.
Anasubiri filimbi, yani angalia huku. Anasubiri filimbi, chuma inajaa wavuni. Walikuwepo wakina nani huyu Rajabu sasa walikuwa wanamuita mbu. Mwili mdogo lakini akipiga zizi labda mara tatu. Sasa hivi vizazi vimekwenda wapi? Vimepotea sababu ya management mbovu. Hata mwanamke nyumbani ukimwahidi kwamba leo nakuja na wali alafu umeshika na kitenge, utapigwa huo wali kuliko hata Mwanza hoteli. Kwa hiyo lazima management ziangalie hao wachezaji ili watuletee mambo mazuri uwanjani ni namna gani. Bwana Makala tumemshukuru kwa maamuzi aliyochukua kuipeleka timu halmashauri.
Sawa. Sawa.
Lakini hao halmashauri ninachokisema mimi sasa, wawe wa kweli, ile mikakati watakayopewa na Bwana Makala waitendee haki.
Sawa.
Na haki wanatendewa watu gani? Ni wachezaji ndio wanaotendewa haki. Sasa Makala asiwape hao halmashauri na mikakati yote ya kuhusu Pamba, alafu halmashauri wawe kama ile timu sasa kama ya chumbani kwao, waelewe ile timu ni ya wanamwanza na tunataka timu ile ipande kwa support ya aina yoyote.
Sawa.
Wamezungumzia hapo wakuu wa mikoa wengi, lakini kumbuka kwa Bwana Mashishanga tu hapa aliweka kila shilingi 5 kwenye sheri yote ya mafuta. Wakati ule sheri hazipo nyingi, sasa hivi ni nyingi.
Sasa hivi ni nyingi sana lukuki.
Na Bwana Makala anaweza akapata support kubwa kulingana na uwigo uliopo saizi. Kuna kampuni zinataka ziwekeze. Zinataka ziwekeze, zitangaze matangazo yao. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakuwa na nafasi kubwa zaidi kuliko wakuu wa mikoa waliopita. Yangu ni hayo. Maana tukiongea mengi hapa inasikitisha sana kuhusu Pamba. Tutaielezea nini?
Nina imani kutokana na uongozi thabiti uliokabidhiwa hii timu ya Pamba, Na kurudi jiji na kukabidhiwa mkuu wa mkoa, nina imani 100% hii timu itapanda ligi kuu.
Sawa. Na sisi tuna imani asilimia zote, msimu unaokuja
Ligi kuu.
lazima twende
Ligi kuu.
Ligi kuu.
Sasa.
Bwana alikuwepo Maganga Rubigisa.
DDF Herbal Clinic, Herbal Life, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.